Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
الذي جعل لكل شيء سببا وأنزل على عبده كتابا عجبا فيه من كل شيء حكمة ونبا. والصلاة والسلام على أشرف الخلق صلى الله عليه وآله السادة النجبا. أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalaluhu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kidogo nilikuwa na maongezi na mustashari wa Sheikh wa mkoa, ni katika watu wa karibu sana wanaompa ushauri, mawazo na kadhalika.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tusije tukaona kwamba ni mtu labda kaja kuharibu darasa, na hata kama ingekuwa kinyume na hivyo, angekuwa mwingine pia tungemsikiliza hivyo hivyo, kwa sababu ndiyo akhlaqi aliyotufunza nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku moja masahaba wamestaajabu sana kwa Mtume pale walipomuona kuna bibi kizee mmoja kamsimamisha sana Mtume barabarani kwa muda mrefu. Waliona kama ni jambo ambalo si la kinidhamu, lakini baadaye Mtume aliwafahamisha, mnamjua huyo alikuwa ni rafiki wa Mama Khadija, alikuwa ni rafiki wa mke wangu huyo, kwa hiyo lazima nilinde heshima ya mkubwa. Na Mtume alituhusia pia sisi tuhifadhi mapenzi ya wazee wetu, tusiyakate. Mwenyezi Mungu asije akazizima nuru zetu. Akija rafiki wa baba yako, basi iwe kama vile unazungumza na mzee wako. Akija rafiki wa mama yako, basi iwe kama vile unazungumza na mama yako. Isiwe sababu kwa sababu mama alishakufa au baba, we mzee Juma utanibabaisha nini? Fayatfiu Allahu nuraka, Mtume anasema ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu ataizima nuru yako. Utaoga dawa sana njia panda, matatizo hayatakutoka. Utapikwa nyungu sana, nyungu hazitosaidia. Lakini umekosea padogo tu, ni pale Mtume alipokuelekeza ihfadh wudda abika, hifadhi penzi la mzazi wako, ala hubbi man kana yuhibbuhu, kwa kumpenda yule ambaye baba yako alikuwa akimpenda. La taqta'uhu, usiyakate yale mapenzi eti kwa sababu baba amekufa. Fayatfi'u Allahu nuraka, Mwenyezi Mungu ataizima nini? Nuru. Kwa hiyo wakati mwingine wewe stahimili, kwa sababu Qur'ani inasema waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalq, yule ambaye tunayempa umri basi na maumbile huwa tunayapunguza. Kila kitu katika mwili wa binadamu huwa kinapungua. Uwezo wa kutafakari mambo huwa unapungua, uwezo wa kutazama unapungua, uwezo wa kutembea unapungua, uwezo wa kukaa unapungua, uwezo wa kuilinda haja ndogo inapokuwa inakuja na wenyewe unafanyeje? Unapungua. Ndivyo Mungu alivyosema, waman nu'ammiruhu, yule ambaye tunampa umri, nunakisuhu fil khalqi, huwa tunapunguza pia na maumbile yake, uwezo wake wa kimaumbile. Wakati mwingine mzee anaweza akawa anasema na wewe anarudia lile lile, fala taqul lahuma ufi wala tanharhuma, usiwakaripie kabisa, hata kama anarudia lile neno lake, mstahimili tu mpaka jambo litakapomalizika.
Kikubwa alikuwa anatuambia baada ya dhuhuri Jumamosi ana jambo lake, atakuwepo hapa msikitini. Tukirudi ala nafsi almawdhu, katika mada yetu tuliyokuwa tukisema nayo katika siku ya jana, tulizungumza namna Nabiyullah Musa alayhi salam alivyokwenda kwa Firauni mpaka kuingia ndani, na alipoambiwa ajitambulishe kimemleta nini, alisema inni rasulu rabbil alamin, mimi ni mjumbe wa Mola, tena Mola wa walimwengu wote. Hoja ya kwanza iliyotoka kwa Firauni, alimwambia alam nurabbika fina walida, hivi wewe Musa hatujakulea katika hii nyumba ukiwa mtoto mdogo? Alam nurabbika fina walida, hatujakulea wewe katika nyumba yetu ukiwa mtoto mdogo? Walabithta fina min umrika sinin. Hiyo ni surati Shuara aya ya 18 kwa ajili ya faida. Firauni anamwambia Musa, we Musa, hatujakulea humu ndani. Katika historia ya Nabiyullahi Musa, amelelewa katika nyumba ya Firauni, na sababu ya kulelewa katika nyumba ya Firauni, Firauni aliweka mkakati baada ya makuhani kumwambia kwamba kuna mtoto atazaliwa, itakuwa ni sababu ya ufalme wako kudondoka, na mtoto huyo atakuwa wa kiume. Aliweka oda kuchinja watoto wote wa kiume, lakini kwa kudra ya Allah na uwezo wake, huyu Nabiyullahi Musa alinusurika kuchinjwa baada ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu kumwambia mama yake, mtie katika sanduku huyo mtoto, kisha hilo sanduku kalipeleke katika mto Naili. Ya akhudhuhu aduwwun li wa aduwwun la, hilo sanduku atakwenda kulipokea adui yangu na adui wa huyo aliyomo ndani kwenye sanduku. Sallu ala nabi. Mara linaonekana na askari wa Firauni lile sanduku likipigwa na maji na mawimbi likija, anatuma askari wake wakalilete ndani, wanamkuta mtoto ambaye ni Nabiyullahi Musa. Firauni anasema lete kisu tuendeleze mkakati, lakini mke wake anamwambia qurratu aini li walaka, hebu mwache mtoto tupate na sisi mtoto wa kutuliwaza humu ndani. Firauni alimwambia mke wake, amma laki fanaam wa amma li fala, tamwacha, lakini kama kitulizo cha macho kwako ni sawa, lakini kwangu mie mtoto nishamstukia huyo. Maisha yalikwenda, lakini Firauni alikuwa tayari kishashtuka, na ndio maana akamwambia amma laki, ama wewe mke wangu, si unataka kiliwazo, fanaam, kwako ni sawa, amma li fala, lakini kwangu mi Firauni mtoto huyu hapana, tumwache tu aishi. Sasa alipokuja na ujumbe wa Allah tabaraka wa taala, Firauni anamwambia surati Shuara, Mwenyezi Mungu anatupa ripoti 18, alam nurabbika fina walida, hivi wewe Musa hatujakulea humu ukiwa mtoto mdogo? Walabithta fina min umrika sinin, na umekaa kwetu katika maisha yako miaka mingi, katika umri wako umekaa sana humu. Wa fa'alta fa'lataka, na ukafanya tukio lako, allati fa'alta, ambalo ulilolifanya, ukatufanyia vimbwanga hapa, ukakimbia. Tulisema katika darasa zilizopita, siku moja alitoka Nabiyullahi Musa majira ya mchana.
Hina ghaflatin min ahliha, wakati bado hajapewa utume, ndio bado kijana barobaro anaingia mtaani majira ya adhuhuri, akawakuta watu wawili wanagombana, mmoja Muisraeli, mmoja Mqibti, yani mmoja kabila lake, mmoja sio kabila lake. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi, yule wa kabila lake akaomba msaada kwa Nabiyullahi Musa, njoo tumdhibiti huyu mtu. Musa alipokwenda, fawakazahu, alimpiga ngumi, faqadha alayhi, yule bwana akafa pale pale, kimya, labda ataamka, kimya, dakika moja kimya, mbili kimya, akaona hapa mjini hapa nifai. Ndio kisa cha Nabiyullahi Musa kukimbia katika nchi ya Misri. Tuko pamoja eh? Sasa Firauni anamwambia wafa'alta fa'alataka, na ulifanya wewe tukio lako lati fa'alta, ambalo ulifanya, sitaki kulitaja hapa, wewe unalijua. Anamwambia Nabiyullahi Musa, wa anta minal kafirin, kama ni hivyo na wewe ni katika makafiri, maana uliua hapa. Tazama maneno na siyaki ya Nabiyullahi Musa. Tumeruka, tuko sawa? Qala Nabiyullahi Musa alayhi salam, akasema fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin, sio min al-kafirin kama unavyodai wewe Firaun. Fa'altuha, nilifanya tukio hili, wa ana min ad-dallin, nilikuwa katika watu ambao hawana mwongozo, hawajui kuongoza, ni katika watu ambao walikuwa wamepotea, hawajui la ilaha illa Allah ni kitu gani na Mungu anatutaka nini. Wakasema mufassir, qala Musa fi jawabihi ala Firaun, Nabiyullah Musa alisema kumjibu Firaun, ana la unkiru anni qad fa'altu hadhihi alfi'la, mimi sikatai kwamba nilimpiga mtu ngumi akafa, sikatai hilo, kama niliua. Allati tadhkuruni biha, tena tukio ambalo unanikumbusha kwamba nililifanya. Walakinni fa'altuha wa ana fi dhalika alwaqti min ad-dallin, lakini nililifanya na mimi katika wakati huo nilikuwa sijui mwongozo ni kitu gani. Anamrudisha Nabiyullahi Musa kumrudisha Firauni katika mada, inni rasulu rabbil alamin. Usilete hoja kwamba mimi nilifanya hivi nikafanya hivi, na watu wote duniani huwa wanabadilika. Sasa mtu ukishamuona kawa tablighi, anatembea na mswaki muda wote, anakaa na udhu, usimfanyie dhihaka kwamba wewe ulikuwa kondakta wa daladala, wewe ulikuwa ukipiga debe, wewe na dini wapi na wapi. Mungu ndo anajua wakati gani anampa mwongozo mja wake. Au wewe bwana, tulikuwa na wewe kijiweni, ulikuwa unakula bange, ile bange ya zamani haimzuii sasa hivi kurudi katika sirata. Tusiwakatie tamaa watu kabisa, tusiwakatie tamaa watu, jambo baya kabisa hilo. Kama shetani hamkatii tamaa mtu mpaka katika sakarati al-maut, wewe unawezaje kumkatia tamaa binadamu anayetembea? Usikate tamaa, wala usimhukumu na kumbughudhi mtu kwa yale mambo yake yaliyopita, usifanye hivyo. Sasa Nabiyullahi Musa alayhi salam anasema yale nilifanya wakati huo sijui mwongozo ni nini. Na tupate faida. Kuna mtu jana alituuliza, hivi Firaun ana jina lake? Na kama ana jina lake, jina lake ni nani? Na kwa nini iwe Firauni alafu apate jina lake? Kwanza ukisoma historia ya watawala wa dunia, hili jina Firaun Innahu ismun kanat muluku bimisra tusamma bihi, hili ni jina wafalme wote wa Misri waliokuwa wakitawala walikuwa wakiitwa jina hili Farao. Ukisoma katika Tarikhu Tabari maelezo haya utayapata, na ukisoma katika tarikhi za Ibni Ishaqa maelezo haya utapata. Innahu ismun kanat muluku bimisra tusamma bihi, kama kanat muluku Farisi, kama vile ilivyokuwa watawala au wafalme wa Fursi. Tukizungumza Fursi tunakusudia Iran, na jiografia ikamega kidogo na Iraqi, ile yote ilikuwa ikiitwa Fursi. Sasa isije ukasikia Fursi ukajua Ufaransa, umetafsiri vibaya. Kama ilivyokuwa kwa watawala wa Faris wa Fursi tusamma al-akasira, walikuwa wakiitwa Akasira. Hii kwa jambo mmoja anaitwa Kisra. Kwa hiyo wafalme wa Fursi wenyewe walikuwa wakiitwa Akasira, akiwa mmoja anaitwa Kisra, na ndio watawala wa Masri walikuwa wakiitwa Mafarao. Na ndio katika maneno ya Mama Khadija radhiyallahu anha, bi mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku moja watu wanamwambia hivi, kuna faida unaiona unapokuwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unapokuwa na mumeo kuna faida unaiona?
Sallallahu alayhi wasallam.
Kuna maneno alisema akawaambia, walau annani amsaitu fi kulli ni'matin wadamat liya dunya wa mulkul akasira. Alitumia hii neno Kisra akalileta kwa ujamu wa mulkul akasira, lama sawiyat indi janahu ba'udha idha lam yakun aynaya li'ainika nadhira.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wanamuuliza Mama Khadija, unajisikiaje kukaa na Mtume? Anasema walau annani amsaitu fi kulli ni'ma, laiti mimi nikachukuliwa nikapelekwa kwenye neema zote unazozijua, wadamat liya dunia, na nikaambiwa nitaishi milele. Ndio maana wadamat liya dunia, Nikaambiwa hii dunia siku zote wewe utaendelea kuwepo. Wa mulku la akasira, na nikapewa tawala za Kisra za Fursi. Lama sawiyat indi, hivi viwili visingekuwa sawa kwangu. Janahu ba'udha, walau kwa uzito wa bawa la Mungu. Yani mimi kuambiwa nikae milele duniani au nipewe uraisi, kwangu sioni kama ni sawa. Idha lam yakun ainaya liainika nadhira au liainihi nadhira, kama macho yangu hayakumuona mume wangu.
Allah sallallahu ala nabi.
Yani kumuona Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwangu ina thamani kuliko tawala za Kisra, kuliko mimi kuambiwa nitaishi milele. Tufanyeni wingi sana wa kumswalia Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Salatu ala nabi na faida nyingi sana. Kama vile watawala wa Fursi walikuwa wakiitwa Akasira, mmoja anaitwa Kisra. Lakini watawala wa Rum, tunakusudia Sham. Ikitajwa Rum katika tarikhi za Kiislamu inakusudiwa Sham. Watawala wa Rum walikuwa wakiitwa Kaisar, wa Fursi walikuwa wakiitwa Kisra, wa Masri walikuwa wakiitwa Faraina. Na ukirejea katika tawala za Yaman walikuwa wakiitwa Atubaba. Watawala wa Yaman walikuwa wakiitwa Atubaba. Wahiduhum yusamma Tubai, mmoja ataitwa Tubai, kama ilivyokuja katika maneno ya Allah, ahum khairun am qaumi Tuba. Hivyo ndivyo ilivyokuja katika maneno ya Allah tabaraka wa taala. Sasa alituuliza kuhusu Firauni. Firauni ni jina ambalo walikuwa wakilitumia watawala wote. Wakala Ibn Ishaq, Lakini Ibni Ishaka katika tarikhi yake anasema inna ismuhu Alwalidi ibni Mus'ab. Firauni jina lake alikuwa akiitwa Walid ibni Mus'ab. Wengine wakasema hapana, inatangulia Mus'ab, kwamba Mus'ab ibni al-Walid. Na wengine wakasema si tuna riwaya nyingine, huyu alikuwa akiitwa Ar-Ramsis, ndio alikuwa akifahamika kwa jina hilo. Tena mwisho ukitaka kumuita sema Ar-Ramsis Thani. Hivyo ndivyo walivyojua wengine. Lakini wengine wakasema jina lake alikuwa akiitwa Sa, yani sin alif halafu acha space, Sa Ri, Sa Ri. Hawa wote wamemtaja Firauni kwa majina haya. Hawa mwisho wakasema anaitwa Sari ibn Ra'i ibn Ilahi Shams. Tulitaka tumpe faida kwa swali lake la jana. Sasa Nabiyullahi Musa anaambiwa na Firauni, alam nurabbika fina walida, wetu tumekulea humu ukiwa mtoto, walabitha fina min umrika sinina, humu kwetu umekaa miaka mingi, wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta, ukatufanyia kimbwanga ukasepa, vijana wanasema leo umekuja kivingine. Firauni anamwambia katika A'raf 106, in kunta ji'ta bi aya fa'ati biha in kunta min as-sadiqin. A'raf 6 inaanza kwa qala. Firauni akamwambia in kunta ji'ta bi aya, kama wewe umekuja na ishara, umekuja na dalili yoyote, fa'ati biha, hemu ilete dalili hiyo, in kunta minas sadiqin, kama wewe ni katika wakweli. Anataka muujiza ili tuamini kama kweli wewe ni mtume wa Mungu, tupe dalili. Fa alqa asahu, Nabiyullah Musa akaitupa fimbo. Na ule muujiza ulianzia tokea anapewa utume, kwamba ninakupa hii fimbo ulionayo, kugeuka kwake nyoka ni muujiza mkubwa sana. Sasa Firauni alipoomba muujiza Nabiyullah Musa, fa alqa asa, umeiona hiyo 106 Al-A'raf, akawa ametupa chini ile fimbo yake. Fa idha hiya thu'banun mubin, tahamaki anaonekana kuwa ni nyoka live, sio wa mawengewenge, sio kama plastiki, yani thu'banun mubin. Qur'ani inasema ni nyoka wa waziwazi, hata kama utamkagua hautokuwa na shaka kwamba huyu ni nyoka. Muujiza wa kwanza. Wa pili anaonyeshwa Firauni na Nabiyullah Musa, wanazaa yadahu fa idha hiya baydau linadhirin, akatoa mkono wake, anamuonyesha Firauni ule mkono ni mweupe. Kwa mtazamaji akiona atabaini kwamba huu mkono unatoa nuru. Miujiza miwili, lakini mmoja alipewa kwa ajili ya kujidefense. Tutauona tutakapokuwa tukiendelea na darasa yetu. Umeiona A'raf 106? Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqin. Fa alqa 'asahu fa idha hiya thu'banun mubin. Wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nadhirin. Alipoomba muujiza Firauni akapewa muujiza wa kwanza, fimbo kugeuka kuwa thubanu mubin, wa dhahiri, sio nyoka wa mazingaombwe, wa wazi, na ukileta mchezo anakuuma. Wanazaa yadahu, akachomoa mkono wake, fa idha hiya bayda, tahamaki mkono ule unaonekana ni mweupe pe, linadhirin, kwa watazamaji.
Na alipokuwa kule mlima Sinai, Mwenyezi Mungu alimwambia tupa hiyo fimbo. Alipoitupa Nabiyullah Musa ikawa nyoka. Musa akataka kukimbia. Mwenyezi Mungu akamwambia aqbil wala njoo bwana, usiogope. Khudha, shika hiyo nyoka. Sanuiduha sirataha alula, tutairudisha katika hali ya kwanza kuwa fimbo. Inataka moyo Sheikh. Nataka moyo kumshika nyoka. Watu wanakimbia panya, watu wanakimbia mende. Ndio kuna mtu mmoja katika kisa maarufu sana, bwana mmoja alikuwa anasifika sana kwa shabaha, yani popote chochote mwekee kwa hatua zozote, kile kitu hawezi kukikosa. Mmoja akawakusanya watu, anawaambia mnaamini kama mimi nina shabaha? Watu wanasema naam. Akasema hapana, kaeni niwaonyeshe. Akaweka boga, akarudi hatua zake 100, kalilenga, kalipiga, katoa boga, kaweka chungwa. Akarudi hatua zake 100, kalenga, kapiga. Karudi hatua zake 100, kaweka ndimu, kalenga, kapiga. Akawauliza tena, mnasemaje kuhusu shabaha yao? Wakasema we safi kabisa. Kaambia basi aje mmoja. Mmoja kasimama mbele, kachukua boga, kamwekea wapi? Kichwani. Akarudi hatua 100. Ile anavuta ule upinde wake, yule bwana akatupa boga. Sasa haiwezekani shehe. Ndio una shabaha lakini majaribio ni mie. Haiwezekani. Sasa Nabiyullah Musa alayhi salam aliona tokea awali kwamba ile ni fimbo, lakini ilipokuwa nyoka akaona huu mchezo sio salama. Mwenyezi Mungu anamwambia aqbil, njoo, wala takhafu, usiogope. Khudha, chukua hiyo fimbo yako, sanuiduha sirataha alula, tutairudisha katika hali yake ya mwanzo. Katika Taha alimwambia wadmum yadaka ila janahika takhruju baydaa min ghairi su'i, kisha chukua mkono tia kwa pani, ukiutoa hivi utatoka una nuru kali, min ghairi su'i, bila maradhi wala ila yoyote. Sasa hii ndiyo miujiza Nabiyullah Musa alayhi salam alipewa na Allah, na akaambiwa fadhanika burhanani min rabbika ila Fir'aun. Hizo ndiyo hoja mbili, hiyo ndiyo miujiza miwili kwenda kwa Firauni wa malaihi pamoja na mawaziri wake, innahum kanu qauman fasiqin. Tuko pamoja eh? Rejea Qasas 32 kwa ajili ya faida. Tuitazame faida namba 3, na hii itatufaa pia sisi wana Dar es Salaam. Na ndio tukasema kwamba ukikaa hapa hautoondoka bila kupata faida. Suratul Qasas 32, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yasema usluk yadaka fi jaybika takhruju baydaa min ghairi su' wadmum ilayka janahaka min ar-rahab. Maalim tayari Al-Qasas 32. Shaiona eh? Mwenyezi Mungu anasema usluku yadaka fi jaybika takhruju baydaa min ghairi su'i. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabiyullah Musa alayhi salam, usluku yadaka fi jaybika, ingiza mkono wako katika kwapa lako, takhruju baydaa min ghairi su'i. Iko hivyo eh? Utatoka weupe, tena weupe ambao hauna madhara yoyote. 32 Qasas. Sasa si hapo shehe. Wadhmum ilaika janahaka, kisha vutia mkono wako kwako, Chukua hiyo, wadmum ilaika janahaka, kisha vutia mkono wako kwako. Mufassirina wakasema pahala alipoambiwa avutie mkono wake kwake ni katika huu moyo. Anapewa silaha ya tatu. Jambo linapokuwa gumu, wadhmum ilaika janahaka, vutia mkono wako kwako. Yani chukua mkono wa kulia weka juu ya titi la kushoto, pahala ambapo unakaa moyo. Sijui tumeelewana hapo? Na unafundishwa wewe, pahala popote utakapoona jambo hili limekuja gumu, hebu chukua mkono wako wa kulia weka juu ya moyo, pahala ambapo mapigo ya moyo yanadunda. Chukua mkono huu weka hapa, alafu kuna maneno nitakufundisha ya kusema. Pahala popote unakutana na mtu unajua huyo ni mtata. Pahala popote umepewa jambo ulifanye, unahisi nitaliharibu kutokana na ile tension. Maana kuna jambo lingine linaharibika kutokana na wingi wa watu, na ndio tukaambizana, kuna mtu anaweza akawa yeye ndio anaoa, anaambiwa Bwana Abdallah Swedi, naam, nimekuoza binti yangu Fatuma binti Juma kwa mahari niliyokubaliana. Ndio umekubali? Na msikia mtu anasema ndio nimekubali kuolewa na Fatuma. Wewe unaoa. Sasa ile tension ya watu, ule umma umemchanganya. Sasa unapoona kuna jambo linakuja linaweza likaleta hatari, Qur'ani imeshatufundisha. Qur'ani imeshatufundisha. Nabiullahi Musa anaambiwa vutia mkono wako kwako. Na alipokuwa akivutia mkono wake kwake Nabiullahi Musa, akiweka hapa, kuna maneno alikuwa akisema. Alikuwa akisema la ilaha illa Allahul halimul karim, la ilaha illa Allahul aliyyul azim, subhanallah rabbi samawati sab'i wa rabbil ardina sab'i wa rabbil arshil azim walhamdulillahi rabbil alamin Allahumma inni adra'u bika fi nahrihi wa a'udhu bika min sharrihi wa asta'inuka alayhi fakfinihi bima shi'ta. Sallu ala nabi. Ikiwa ndefu sana, chukua kwa ufupi, sema Allahumma inni adra'u bika fi nahrihi wa a'udhu bika min sharrihi. Ishia hapo. Tafsiri yake alikuwa akisema la ilaha illa Allah, hakuna mola isipokuwa Allah, alhalimul hakimu, mpole mwenye hikma. La ilaha illa Allah alaliyul azim, hakuna mola isipokuwa Allah, wa juu na ni mpole. Subhanallah, utakasifu ni wa Allah. Rabbi samawati sab'i, mola wa mbingu saba, wa rabbil ardina sab'i, na mola wa ardhi saba, wa rabbil arshil azim, na ni mola wa arshi tukufu. Walhamdulillahi rabbil alamin, na ni shukurani za Allah, mola wa viumbe wote. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni adra'u bika fi nahrihi, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nakuweka wewe mbele ya Firaun. Imetumika neno nahari ikikusudia amam. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni adra'u bika fi nahrihi, mimi ninakuweka wewe mbele ya Firaun. Akitaka kufanya jambo wewe usimame mbele. Wa a'udhu bika min sharrihi, na ninajilinda kwako na shari zake huyu Firaun. Wa asta'inuka alayhi, na ninakutaka msaada juu ya huyu Firaun. Fakfinihi bima shita, nikinge nigadi kwa namna unayotaka ya Rabbil alamin. Haya ndiyo maneno alikuwa akiyasema. Akiyasema maneno haya Nabiyullahi Musa, Firauni anabana mkono, anaaga kabla ya mjadala, ngoja kwanza niende toilet. Na ndiyo Qur'ani tuliyosomewa leo, msomaji ametuambia faarahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa Ana rabbukum, usiseme ana rabbukum. Na ndio maana ukiangalia katika vitabu vyetu kuna sakin hapo Fa arahu al-ayata al-kubra, Nabiyullah Musa alimuonyesha Firaun ishara kubwa, ayata al-kubra, ishara kubwa. Fakadhaba wa asa, akakadhibisha na akaasi. Thumma adbara yas'a, thumma adbara yas'a. Katika usomaji lazima ughani, tunaambiwa ghani mima thumma nun shuddida. Katika herufi mbili tu ndo zatakiwa kughaniwa zinapokuwa na shada katika msahafu, almim wa nun. Ndio tukasema thumma adbara yas'a. Ukisema thumma adbara yas'a ukapita mbio, unakuwa umevuruga, umeharibu. Ghanni mima thumma nun shuddida, thumma adbara yas'a. Au katika inna Allaha wa malaikatahu, inna Allah. Na wasomi wa ilmu mbili, nagma yake hunna yake ije haraka mbili. Sasa turudi katika habari za Nabii Musa alayhi salam. Fa arahu al-ayata al-kubra, akamuonyesha ishara kubwa. Fakadhaba wa asa, Firauni akakadhibisha na kuasi. Thumma adbara yas'a. Mufassirina wanasema adbara istamarra fi tughya, adbara a'rada bima jaa bihi Musa alayhi salam. Thumma adbara, kisha akaendelea kukaidi kwa kile alichokuja nacho Nabiyullah Musa. Yasaa istamarra fi tughyani, akaendelea katika jeuri yake. Thumma adbara, alipoona zile dalili akaingia ndani akavaa joho lake la kifalme. Thumma adbara, kisha akaingia ndani akavaa joho la kifalme. Yasaa, akatoka akizunguka mitaani, anajua tayari hatari imeshaingia, kama miujiza yenyewe ni hii. Fahashara fanada, akawakusanya watu akapaza sauti akisema ana rabbukumul a'la. Akaona sasa utawala unaenda kuondoka kwa haya aliyokuja nayo Nabiyullah Musa. Adbara yasa, aliingia ndani kavaa joho la kifalme, kisha akatoka akizunguka mtaa kwa mtaa. Fahashara, akaamrisha watu wakusanywe. Fanada, akapaza sauti akisema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo mola wenu nyinyi, hamna mola tofauti na mie. Basi ni ujanja ujanja tu aliokuwa akiendesha nao Firauni. Kuna kipindi zimekuja Israiliyati nyingi sana kuhusu Firauni. Kuna kipindi wanawake walikwenda kulalamika, wanafika kwa Firauni wanamwambia, Mungu, tumekuja, hatulali usiku sisi, wanaume zetu wanashughulika sana. Sasa wewe ndio Mungu umewapa zile nguvu, ujio wetu Mungu upunguze zile nguvu zile za kushughulika usiku zile. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Firauni akaona hii mtihani. Sasa hizo nguvu mimi nazipunguzaje? Mimi si Mungu. Akaomba ushauri kwa waziri wake Hamana. Hamana, njoo bwana. Huu mtihani tadhalilika mjini hapa. Nini anaambia wamekuja wanawake, si umeona yeye? Wanasema wanawake waume zao wana nguvu. Sasa tuwapunguzie nguvu. Mimi nitapunguza nguvu naweza wapi? Hamana akamwambia, mzee, wewe unataka kuwa boya? Ita semina ya wanaume. Alafu nitakwambia tunafanyaje. Wakaitwa wanaume tu semina. Hamana anamwambia sasa waambie hao wanaume kwamba mimi naona mpaka vyumbani mnashughulika sana, hampumzishi wake zenu. Sasa natoa kwa wiki kila mmoja ashughulike mara mbili, tosha. Mimi ndio Mungu. Ambia Imesimama, ambia imesimama hiyo, fanya, utabadilika mjini hapa. Basi Firauni akasema hilo kwa watu, watu wakasema da, kweli Mungu katuona tunashughulika sana. Baada ya wiki mbili tatu, wale wanawake wanarudi kutoa shukurani kwa Firauni. Mzee, tunashukuru sana kweli, wewe Mungu unajua kufanyia kazi yale ambayo tunayokupa. Sasa hivi tunalala tunapumzishwa bwana. Sasa ndiyo maisha alikuwa akiishi Firauni. Lakini tokea Nabiyullahi Musa alayhi salam anamuombea dua Firauni aangamie. Unajua dua ilitumia muda gani mpaka kujibiwa? Dua ilitumia miaka 40. Na wewe unapomuomba leo Mola wako, la tuajil fi duaika, usimuharakishe Mola kwamba nimekuomba ya Rabbi, unajua eti ikifika magharibi jambo limeisha. Ilitumia miaka 40 mpaka Firauni Mwenyezi Mungu aliposema fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirah wal ula. Ilitumia miaka 40. Na hii 40 ina hikma. Kila 40 unapoiona inakuja ina hikma. Wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laila. 40 na yenyewe ina maana. Usiwabeze tu watu na 40 zao. Kila idadi inayokuja katika maisha ya binadamu ina maana yake. Insha Allah tukienda kumalizia kwa dakika 10 min ashrati saa, katika dalili zetu za kiyama. Tuko katika akhiri zamani. Tujitahidi sana mashehe. Umri wetu sisi mabaina 60 wa 70. Tutachezea miaka 60 na 70. Haya ndiyo mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba miaka yetu kati ya 60 na 70. Wakati hii hadithi Mtume anaitoa kulikuwa kuna ukimwi? Jamani nijibuni, kulikuwa kuna ukimwi? Typhoid haikuwepo eh? Ndio ukweli, typhoid haikuwepo na ukimwi haukuwepo. Boda boda zilikuwepo? Daladala na labda wachawi tunajua walikuwa ala akali, sio kama sasa hivi. Sasa hivi wamezidi. Sasa wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia amaru ummati ma baina 60 wa 70, ukimwi haukuwepo, bodaboda hazikuwepo, daladala hazikuwepo, wala huwezi kusema lile basi limepinduka limechinja wote, havikuwepo. Sasa chukua ile miaka 60 na 70, jumlisha mara ukimwi, jumlisha bodaboda, jumlisha daladala, jumlisha mabasi, jumlisha maviwanda haya yenye kemikali, bado itasimama 60 tu? Hapana, itashuka kidogo. Lazima utumie pia na wewe akili kwamba miaka itashuka. Kama nitaishi sana kwenye 50-50 hivi, 55, 50, 45, 48. Na kama leo una miaka 30, hesabu yako 18, 15 ndio umebakiza. Tuko katika asharati saa, dalili za kiyama hizi. Intisharu zina, kuenea kuzini. Intisharu zina, yani kuzini, watu wanaona maisha. Yani kama kijana huna demu, watu wanakuona kama fara hivi, mjinga mjinga, umetoka kijijini, yani huna maana. Intisharu zina katika ashrati saa ni zina kuenea, watu kuzini ni sehemu ya maisha. Wakati Mungu kusogea tu amekataa, kusogea tu. Na alislamu qawaiduhu yajubu abwab almasiya, Uislamu kanuni yake huwa unazuia kwanza ile milango, haukusubiri eti umevua ndio kuambia usizini. Wala taqrabu, usisogelee tu kwamba jambo hili litanipelekea kufanya lile, pale piga mstari. Lakini katika dalili za kiyama intisharu zina, ni zina kuenea. Tena mtu hana aibu, anakwenda mpaka kwa anasema huyu boyfriend wangu, anamwambia babake boyfriend wangu tunaye kitambo sana.
Tunamalizia ulimwengu wetu, tujitahidi hiki kidogo tunachokaa basi tukifanyie kazi. Miongoni mwa dalili, kathratu shurbil khamri, ni watu kunywa sana pombe. Kathratu shurbil khamri, kunywa sana. Na imekuwa pombe ni kama kawaida tu katika maisha yetu ya siku hizi. Wakati Mtume anasema ummul fawahisha, mama wa machafu, ukishapiga ile maneno inakata mshipa wa nini? Wa noma. Yaani hujali la mtoa adhana, la mwosha maiti, wala la mnadi swala, wala sijui la mkata sanda, ukishapiga ile kitu. Leo huwezi kukaa katika vituo vyetu vya redio au television usione baada ya nusu saa unaambiwa ukitaka uwe simba basi piga hii shurbil khamr. Pombe zitanywewa sana na itakuwa ni sehemu ya maisha. Yaani wewe ukimwambia leo mtu sijawahi kunywa pombe, hujawahi? Anakuwa mtu wa ajabu sana, hujawahi kunywa pombe. Katika ashrati saa, kathratul qatl, watu kuuana uana ovyo. Unasikia mtu kafa nini? Wale makondakta wawili bwana, kondakta au na mpiga debe walikuwa wanagombana, wanagombania 200, mmoja kamchoma kisu mwenzie kafa. Ndio maisha. Wale nini bwana, yule mume kampiga mke rungu la kichwa, mpaka ufikie hatua kupiga rungu. Kwa nini Mtume kakufunza kwamba unapokuwa umekasirika, kama umesimama kaa, kama umekaa basi lala. Haikutosha basi nenda kashike udhu. Udhu unazuia nini? Zile hasira, jazba. Lakini katika ashrati saa, mzee wangu, kathratul qatli, ni watu kuuana uana na kuona kuuana ni vitu vya kawaida tu. Nenda leo Saudi Africa, watasema mtu kutoa bastola kumpiga mwenzie ni kitu cha kawaida tu, alafu na maisha yanaendelea. Yakulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema hivi, la taqumu saa hatta yakthura alharju, hakitosimama kiyama mpaka hii harju iwe nyingi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Qalu wa mal harju ya Rasulullah, harju ni kitu gani? Mtume akawaambia alqatlu alqatlu, watu kuuana uana. Ikishafikia hapo basi ni dalili za kiyama zimesogea. Na kuua kuko namna nyingi. Kuna wengine hawaui hivyo. Kuna mwingine akikuroga asubuhi, jioni haupo. Yote hiyo ndio umekuwa hesabu yako ni kwa Allah tabaraka wa taala. Kile yeye kafanya lake. Akikuona mzuri, unafanya kazi vizuri, wewe ni nadhifu, kule gambo sio unataka watu, basi watakupeleka. Watakupeleka. Haya yapo, sio shembu leo nazungumza. Yapo watu kufanyiwa kiini macho. Unajua wewe tushamzika, kumbe shekhi yuko nyuma ya mlango. Hapo kutazameni kwenye mwalia. Alafu walofanya hivyo wanakanyagana tu, wakikuona wewe baba mtu unapita na sanda yako pale. Wajinga sana hao. Wanakanyagana tu huku wanaimba. Wewe machozi yanafanyaje? Sallu ala nabi. Hao hamjanielewa. Hamnielewa. Kama hujanielewa basi utanielewa kesho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.